Nami ni mmoja wenu, atanisaliti. Nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Sasa namimina nao wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ataniokoa na kila neno baya, hata niufikie ufalme wa mbingu.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Nami nitaishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu, haleluya.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Wapumzike kwa amani. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani.
Umewapenda wanao, kawajalia amani. Tunaomba roho zao zifike juu mbinguni.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani.
E Yesu, uwatume malaika wa mbinguni wawachukue wanao ili uwapokee.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani.
Every moment we lose a beloved one, we shed tears and curse death. But, brethren, Christ urges us not to weep for long, for he rose from the dead so that all who believe in him may one day rise with him in glory. Let us come together and pray for our departed fathers and mothers, brothers and sisters, friends, those dear to us, and even all our fellow citizens who passed on with the knowledge that they will see Christ in his kingdom. May God give them rest and shine perpetual light on them. May all souls of believers find God's grace, and may they always rest in peace. Amen.
Wajalie raha ya milele, waangaze nuru ya milele, wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani. Wajalie raha ya milele, waangaze nuru ya milele,
Anaijua siri ya kifo? Ni nani anayejua kwamba atakufa lini? Ni nani anaijua siri ya kifo? Ni nani anayejua kwamba atakufa lini? Wala hakuna mtu anayejua, hata kama yeye ni mgonjwa wa kitandani. Wala hakuna mtu anayejua, hata kama yeye ni mgonjwa wa kitandani. Angalia ndugu yangu, hata ukiwa hoi kitandani, na unafahamu kwamba wewe utakufa, lakini huwezi kujua siku wala saa. Ni nani anaijua siri ya kifo? Ni nani anayejua kwamba atakufa lini? Ni nani anaijua siri ya kifo? Ni nani anayejua kwamba atakufa lini? Wala hakuna mtu anayejua, hata kama yeye ni mgonjwa wa kitandani. Wala hakuna mtu anayejua, hata kama yeye ni mgonjwa wa kitandani.
Hata kama wewe ni daktari, hata kama wewe ni profesa wa chuo kikuu, ujue utakufa, lakini huwezi kujua siku wala saa.
Ni nani anaijua siri ya kifo? Ni nani anayejua kwamba atakufa lini? Ni nani anaijua siri ya kifo? Ni nani anayejua kwamba atakufa lini? Wala hakuna mtu anayejua, hata kama yeye ni mgonjwa wa kitandani. Wala hakuna mtu anayejua, hata kama yeye ni mgonjwa wa kitandani. Hata kama wewe ni padri, hata kama wewe ni mchungaji, na unafahamu kwamba wewe utakufa, lakini huwezi kujua siku wala saa. Ni nani anaijua siri ya kifo? Ni nani anayejua kwamba atakufa lini? Ni nani anaijua siri ya kifo? Ni nani anayejua kwamba atakufa lini? Wala hakuna mtu anayejua, hata kama yeye ni mgonjwa wa kitandani. Wala hakuna mtu anayejua, hata kama yeye ni mgonjwa wa kitandani.
Ni moyo ulio safi, moyo uliopondeka, moyo wenye matumaini. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Umenipa baba na mama, e Mungu, wamenilea vyema na kunitunza vyema. Asante yangu kwako ni moyo ulio safi, moyo wenye imani na moyo wenye mapendo. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha.
Katika magonjwa uliniponya salama, pale binadamu walipokata tamaa, uliyaonyesha maajabu yako.
Asante yangu kwako ni moyo ulio safi, moyo mnyenyekevu na moyo wenye upole. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Mipango ya maisha uliandaa na kuiratibu kila moja kwa wakati wake.
Katika vishawishi vya kutisha, uliniokoa kwa nguvu zako.
Asante yangu kwako ni moyo ulio safi, hata nitoe vingi havishindi moyo safi. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha.
Nilizuia maadui zangu kutoka pande zote, hata watu wa jirani nami waliangamiza nafsi yangu, mwili na roho yangu, hata mtumishi wangu, lakini mkono wako uliwatawanya wote, uliwatawanya wote.
Asante yangu kwako ni moyo ulio safi, moyo uliopondeka usio na majivuno. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Na utukuzwe wewe ni Mungu wa wote, mwisho wa yote tuandamane pamoja mbele yako. Sadaka yangu kwako ni moyo ulio safi, na kutolea nyimbo na moyo ulio safi. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha.
Umenipenda sana, umenipenda, nitakupenda Mungu, nitakupenda sana.
Nakutolea mwili na roho yangu, nitaifuata sauti ya Roho wako. Nitawasamehe wanaonikosea, nitawaombea wanaotenda dhambi, na kuomba Mungu unipe neema yako.
Isahau kazi
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya ajabu ya kutisha. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Kusanyeni watu wote, waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wazee, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Mpingeni yule muovu atawakimbia, nikaribieni nami nitawakaribia, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Takaseni mikono yenu iliyojaa dhambi, safisheni mioyo yenu yenye nia mbili, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Moyo wako mama kama waridi, unafurahisha, unametameta. Moyo wako mama kama dhahabu, ing'arayo sana, mfano wa kioo. Wausifu
moyo wako Mama Maria,
moyo mwema twauheshimu.
Moyo wako Mama Maria,
moyo safi,
moyo wako Maria usio na doa. Moyo wako Maria usio na doa.
Moyo wako mama ni mtiifu sana. Moyo wako mama mtulivu kabisa. Moyo wako mama ni nuru njema ituongozayo kufika mbinguni.
Mtakatifu. Eneema y'Omonguru oito Yesu Kristo, na obwanchi bwa Nyasaye Tata, na obomo bw'Omoyo Omotakatifu bobe nainwe mwensi. Baminto, ekero tokomwarigania oyominto ase enyomba ya Nyasaye, ase ekerisia, na korwa abwo tomokobe gochia ase enka, nigo tokoboria Nyasaye anyare gotoa oborai bwaye bwa bene, na kegima anyare gotoa chinguru na ogosemeria gokorwa asare. Tiga tokane ebibe biaito, totararua ekeng'wanso ki'emisa entakatifu. Nanchire ase amaiso a Nyasae Omonyanguru, na ase more abaminto, ng'a inche nasaririe mono ase okorengereria, ase amang'ana, ase ogokora na ogotakora, na ase okomocha kwane, na ase okomocha kwane, na ase okomocha kwane okonene.
Naende nasoroire ase Maria Omutakatifu Omwisiki, abamalaika n'abatakatifu bonsi, nainwe abaminto, momonsabere ase Omonguru Nyasaye oito. Nyasaye omobi bionsi atwabere atorusie ebibe atorauche ase obogima botakoera. Omonguru otwabere. Kristo otwabere. Omonguru otwabere. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba umfungulie mtumishi wako Walter Onsombi Siocha vifungo vyote vya dhambi. Yeye alipokuwa hapa duniani alistahilishwa kufanana na Kristu. Umjalie atakapofufuka apate uzima mpya katika utukufu wa ufufuko pamoja na watakatifu wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina. Toikaranse, totegerere ring'ana ria Nyasaye.
Soma ase ebuku y'Ogokora kw'Abatomwa. Ekero babarentire bakababeka ase ekegambero, Omokuani omonene akaboria, Inee! Titwabakanetie bokong'u ing'a timworokereria ase erieta eri? Na rora, mwaichoirie Yerusalemu nokworokereria kwaino, naende morigetie korenta amang'ana 'omonto oria igoro ase tore. Korende Petero na abatomwa bande bakabairaneria, Netogwenerete koigwera Nyasae kobua mwanyabanto. Nyasae bwe chisokoro chiaito obogetie Yeso, ere inwe mwaitete, mokamosunga ase omote. Nyasae akamoimokereria igoro ase ensemo y'okoboko kwaye gw'okorio abe Omoraai na Omotooria, erinde aonchore Abaisraeli, abae okwaberwa kw'ebibe. Intwe na Omoika Omochenu, oyio Nyasae aeire bonsi abamoigwerete, nigo tore birori ase amang'ana aya. Ekero bachia koigwa aya, bakagechigwa, bakarigia kobaita. Eng'ana ya Nyasae.
Wimbo wa katikati. Maskini huyu alilia naye Bwana akamsikiliza.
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 Nitamtukuza Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema, heri mtu yule anayemkimbilia. Kitikio: maskini huyu alilia naye Bwana akamsikiliza. Uso wa Bwana ni juu ya watenda maovu, ili afute kumbukumbu yao duniani. Wanyofu waliita, Bwana akawasikia, akawaokoa na shida zao zote. Kitikio:
Maskini huyu
alilia naye Bwana akamsikiliza. Bwana yu karibu nao waliopondeka moyo, naye huwaokoa wenye kuvunjika roho. Mateso ya waadilifu ni mengi, lakini Bwana humwokoa na taabu zake zote. Kitikio: maskini huyo alilia naye Bwana akamsikiliza. Shangilio la Injili. Umeniona, umesadiki. Wanaheri wale wasioona nao bado wanasadiki.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
3:31 hadi 36. Yesu alimwambia Nikodemo, atokaye juu ni juu ya wote, mwenye asili yake katika ulimwengu ni mtu wa ulimwengu, na maneno yake ni ya ulimwengu. Lakini yeye atokaye mbinguni ni juu ya wote. Aliyoyaona na kuyasikia ndiyo anayoshuhudia, ila hakuna apokeaye ushuhuda wake. Apokeaye ushuhuda wake anautia muhuri ukweli wa Mungu. Maana yeye aliyetumwa na Mungu husema maneno ya Mungu, kwa maana Mungu anampa Roho pasipo kipimo. Baba ampenda Mwana na ameweka yote mikononi mwake. Amsadikie Mwana anao uzima wa milele, asiyemsadiki, asiyemwamini Mwana hataona uzima, ila hasira ya Mungu inabaki kwake. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati. Tunapata mapigo aina mbalimbali kwa sababu ya wanadamu na ulegevu wetu. Bado tuko katika safari ya kutoamini. Mara nyingi watu huwa hawana imani, wanakosa imani. Sisi watu tunakata tamaa rahisi, ama hatuko tayari kufanya kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ulegevu wetu sisi kama wanadamu. Lakini jambo moja ambalo linatuweka katika nafasi ya kupokea huruma na mema kutoka kwa Mungu, na jambo hili ni kuwa na imani kwake. Kama mimi na wewe tungalikuwa na imani kila wakati, hatungalilaumu Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi, kwa sababu yeye akiwa ako ndani yetu, tunatembea kwake, tuna uwezo wake, tunatembea kwa neema na kutegemezwa na Mwenyezi Mungu. Leo katika masomo yetu, tukiwa katika kipindi cha Pasaka, tunaona vile watumwa wa Kristu walivyomshuhudia yeye. Kristu aliwateua wale ambao alitembea nao, wale aliowapenda mwenyewe, na akawatuma wenyewe kumshuhudia. Na baada ya kufa na kufufuka kwake, akawaambia, nishuhudieni mimi, nendeni ulimwenguni kote, mtangaze Injili na mshuhudie ukweli. Na hayo ndiyo mitume walioyafanya. Na tukileta katika fasihi ya saa hizi, tunapomuomboleza ndugu yetu Walter ambaye ni mwana serikali, ambaye alikuwa anatetea haki ya watu, ambaye alikuwa anatulinda katika kazi yake, alikuwa lazima aitimize kila wakati, akuwe mtiifu kufuata amri za wakubwa wake, lakini pia amri za wananchi, kwa kuwa yeye ako katika utumishi wa wananchi. Mimi na wewe tunapotembea kweli, tuko tayari kushuhudia yale ambayo tumealikwa kuyashuhudia, na hasa tuko tayari kushuhudia ukweli. Mungu ni mwema. Naweza sema bado tuko tayari kushuhudia ukweli wakati ubaya umetuguza. Ntore ang'e tunyare gokwana ekemaene, gose tunyare koba kirori b'obomaene, ekero obomaene obo bogotofeva intwe, ekero bogomfeva inche. Mungu ni mwema. Ekero obomaene bogomfeva lazima ntenene igoro, ntebe ng'a iga iga gwankoreire bobe, iga iga kwangoseire. Kweli uko tayari kusimama kama hawa mitume Petro na Paulo na wengine ambao walisimama imara hadi wakapigwa kwa ajili ya Kristo? Uko tayari kuona aibu kwa ajili ya wengine? Uko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu? Ama wewe kila wakati uko tayari kufanya yale ambayo yanakunufaisha wewe mwenyewe, yale ambayo hayakufai Kwa uso wa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi sisi kama Wakristo tunapungukiwa, lakini tunapomwamini Mwenyezi Mungu tunapata ujasiri, tunapata nguvu, tunapata wema na Roho Mtakatifu wa kutuongoza ili tuweze kufikia yale ambayo ni ya Mungu, yale ambayo yanatoka kwa Mungu. Zaburi ya siku ya leo, Zaburi 34, tunaposikia kwamba maskini huyu alilia naye Bwana akamsikiliza. Katika maisha yetu kila mmoja analia. Saa hizi tunalia ni uchumi, kesho tutalia ni magonjwa, kesho ingine bado tutakuwa tunalia ni chakula, tutakuwa tunalia ni usalama ambao tunaona unadhoofika katika jamii zetu, ambao tunaona umeharibika katika nchi yetu na pia hata katika ulimwengu. Kweli tuko tayari kumulilia Mwenyezi Mungu ambaye atatupa haki ya kweli? Inche naye ntore ang'e tosabe Nyasaye anyare koigwa eriogi riaito, kwa sababu katika Zaburi hii anasema, ninamtukuza Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Kujeni, onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mwema. Mimi na wewe ambao tuko katika kanisa hapa, tuko katika uwanja huu, ama tunaosikia sauti hii, kweli tuko tayari kumtukuza Bwana kila wakati? Wale wanapiga picha, ngoja kwanza, wale wako kwa Probox. Uko katika wale ambao kila wakati wanahitaji msaada wake. Kila wakati Mwenyezi Mungu anatukumbusha na anatupa kumbukumbu za ulimwengu huu, anatupa kumbukumbu yake kwetu sisi katika maisha yetu, ili sisi ambao tuko walegevu, ili sisi ambao tunaita sauti ya Mwenyezi Mungu tupate kuisikia sauti yake, tuweze kusikia uzuri wake kwetu, tuweze kusikia ahadi ambayo Mwenyezi Mungu anatuangazia. Lakini tunapitia mateso mengi, na hayo mateso tuyaweke mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, yale mateso ambayo tunapitia hasa kwa wakati huu. Omogusii ere agoteba amakweri na amakoro, lakini na amageni are ekero akonyorire aikire asore, nigo akonacha na korura ase emeki yago ime, na enkoro yago nigo egwoka. Nekero tore ase engaki buna eye iga neye emechando emenene, nekero tokonyora amakweri agocha mobasokano kera engaki, igo goika tweariganie ase okomogwenera Nyasaye, ekiagera ere nere orure igoro. Na tunaposikia somo la Injili, tumesikia Yohane mwinjilisti anapotuambia kuhusu yule ambaye anatoka juu, tunaposikia kuhusu yale ambayo ni ya mbinguni ambayo yanatusaidia sisi, mimi na wewe, lazima tutafakari, huyu ambaye ametoka juu ana uwezo kuliko mimi, ana uwezo kuliko wewe. Kwa hivyo lazima tumwamini na kumsadiki yeye, kwa sababu yeye ametupa uwezo wa kuishi. Yeye ametupa uwezo wa kuungana na Mwenyezi Mungu hata kama tutakufa katika ulimwengu huu. Lakini wengine wetu bado tuko uhai, bali tumekufa kwa sababu hatuwezi kufuata amri za Mungu. Tumekufa kwa sababu hatuwezi pokea ushuhuda wa Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Tumekufa kwa sababu sisi hatujamwamini Kristo na pia hatujakuwa tayari kumkiri, kwa sababu yeye ametupa nafasi ili tuweze kujirudia, ili tuweze kumrudia yeye ambaye ni mkombozi wetu. Kila wakati tuweke maombi, uso wetu, mahitaji yetu, shida zetu, wema wetu, kufaulu kwetu, kufanikiwa, yale ambayo ni mema na mabaya yaweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ana uwezo mkubwa wa kutustahimilisha, kwa kutulinda. Kwa hivyo tumsadiki yeye ambaye anatujalia uzima wa milele, yeye ambaye ametuweka tuweze kutembea katika uzima. Kwa hivyo kwa Kristo, kwa kumsadiki yeye, tunapata uzima wa milele. Lakini hasira ni ya Mungu kwa wale ambao hawasadiki, kwa wale ambao hawafuati. Hayo ni maneno ya Injili. Kwa wale ambao hawasikilizi, kwa wale ambao wanapuuza ushuhuda wa Mwenyezi Mungu. Tomaso alipoona alisadiki, akasema, Mungu wangu na Bwana wangu. Kwa hivyo mimi na wewe leo tusikilize na kukiri imani kila wakati, tuweze kumfikia Upendo wa Mwenyezi Mungu. Tusimame wote. Kero yo mabwata amaboko aya iga. Kero yo mabwata amaboko aya Orange prayer, yani position ya kusali. Hata sala zetu tutazitoa baada ya sala tukiwa hivyo hivyo. Bon rero mocha bosio iga. Tusabere bari bakorigia oboronge nobomaene ase ense na ase tomenyete na kera ase. Kero twakorire esara iga, kero oyomo buna abwatete iga ogabusore gosabere efamiri eye iga, osabere omoyo Walter, osabere na bonsi bagokora emeremo emekong'u buna emeremo yogotoa omorembe na okobeka order ase ense yaito. Nanchire Nyasaye Tata, motongi igoro na ense, na Yeso Kristo, omwana oyo omomaima Monguru oito, kaberekwa na Omoyo Omotagatifu, oiboretwe na Bikira Maria, osuretwe na Bonsio Pilato, obambetwe ase omosalaba, okwete otindegetwe, otirimbogete gochia magombe, rigoro ria amatuko atato, orogete korwa ase abakure, orinete igoro ase ekaranso ase okori kwa Nyasaye Tata, omobui kegima korwa nere na kogamba ebigima na abakure, nanchire ase Omoyo Omotagatifu, Kerisi Katoliki egetagatifu, kobekwa amo kwa abatagatifu, korusigwa kw'ebibe, koruka kw'omobere. Kwa hivyo kila mmoja agabusore esara yago ya bene ase eng'encho y'efamiri ya Walter na eamate yonsi, na kegima na bari bonsi bagokora emeremo ya serikali. Omonguru otoigwe. Ee Mungu uliye nguvu na makimbilio yetu, uliye asili ya wema wote, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu, ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, tena toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Peleka sadaka yako iliyo safi na ya kupendeza, ndipo utakapokitikisa kiti cha Mwenyezi.
Aya, jumuiya ya St. Stephen batora kurwari bakobe sadaka gocha ase altari.
Leteni ndama walionona Madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo.
Bari barari St. Stephen. Tokobe sadaka gocha ase altari wa Kristo torobere komawe family.
Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Ili sadaka hii imfae mtumishi wako Walter, sadaka ambayo ulitoa ili kuondoa dhambi za ulimwengu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanakutukuza kwa utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Omonene Nyasaye bwe chinuko, igoro na ense eichoire obuya bwao. Masoge ase igoro, nasesenirie oyogocha ase erieta ri'Omonene, masoge. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Fumbo la imani, Yesu alikufa. Fumbo la imani, Yesu alifufuka. Yesu atakuja tena. Yesu atakuja tena.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Yosefu Mairura na waklero wote. Mkumbuke mtumishi wako Walter Onsombi Siocha, uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, amina. Amina, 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 amina. Amina, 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 amina. Amina, amina. Amina, amina.
Na bono ase okwegena toire esara eri Kristo omonyene atworogetie. Tata oito ore igoro, erieta riao risikwe, obonda bwao boiche, ogwancha kwao gokorekane ense iga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, korusia ebibe biaito, buna intwe togotiga abagotochegia, tobaisa gotobeka ase ogoteemwa. Omonguru twasoreire otogaberi korwa ase obobe bwonsi, na ase obuya bwao otoe omorembe ase amatuko aito. Ase amabera ao toginge korwa ase obwoba bwonsi, buna toganyete nomogoko ase ogocha kw'Omogwenia oito Yeso Kristo. Omonguru Yeso Kristo, ogatebia abatomwa bao, nabatigeire omorembe, nabaeire omorembe one. Torigereria ebibe biaito, korende rigereria ogwancha gw'ekerisi kiao, naende toa omorembe na obonda bwao ase omenyete emiaka na emiaka yonsi. Omorembe bw'Omonguru abe nainwe amatuko onsi. Emanwa ya Nyasae. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Esara y'ogotoorigwa. Nyasae one ontoorie nyore komonyi obuya. Maria baba onsabere, malaika one omwancha onkobe gochia ase altari ya Nyasae. Esara y'ogwancha. Omotakatifu o Yesu, tindi na amanyinga aye nywe, ekiagera ebieka gwate abo, nanche aye na enkoro yane yonsi. Esara y'ogwekeia. Nanche nomosaria omoreu, tingwenereti okonywa omobere na amanyinga a Yesu, okoba ebibe biane. Omongo tingwenereti ng'osoe mwane, ne otebe eng'ana eyemo yoka na omoyo one ng'obwene. Esara y'ogweitia. Nakonywa ase ebi nakora, ekiagera biakobeire, naende omuya kegima korwa ase obotuko. Esara y'ogosasima. Yesu Nyasae Omonene one, naigure ase altari igoro, nekebekire asore nkogosasima inde, nagwanchire nenkoro yonsi. Ninkorigetie nogwekana, oiche ase inde, oiche bono omoika okoro.
Ndani yangu Mwokozi yumo, kwa mwili na damu yake. Ni rafiki yangu kweli, nami sitamwacha kamwe. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Alikuja kutuokoa tuliokuwa dhambini, kwa kifo chake msalabani, naye katupa uzima. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu unibariki, nifundishe njia zako, nipe moyo wa shukrani.
Na tunakuomba dhabihu ya kanisa lako imfae mtumishi wako Walter Onsombi Siocha. Yeye alipokea sakramenti ya huruma ya Kristo, umjalie ili apate kuingia katika ushirika naye pamoja na watakatifu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkamtukuze Mungu kwa maisha yenu. Haleluya, haleluya.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya.
Toikaranse shortly.
Moyo wako mama ni nyenyekevu, moyo wako mama una heri kweli, moyo wako mama ni wa amani, moyo wako mama ni neema ya Mungu. Twausifu
moyo wako Mama Maria,
moyo mwema twauheshimu,
moyo wako Mama Maria,
moyo safi,
moyo wako Maria usio na doa, moyo wako Maria usio na doa.
Tuombee mama yetu Maria, tuombee mama kwa mwanao Yesu, ili atakase mioyo yetu, ifanane nawe mama yetu mpenzi. Twausifu
moyo wako Mama Maria,
moyo mwema twauheshimu,
moyo wako Mama Maria,
moyo safi,
moyo wako Maria usio na doa, moyo wako Maria usio na doa.
Mwanga wa Kristo